Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori ya kilio ya kijana mmoja kutoka Taita Taveta anavyolia.
Na hiyo siku ambayo tulifika tukasign contract, bosi alisema lazima achukue pasipoti zetu zote akae nazo, ndio ili atutengenezee visa, alafu akatuambia hiyo ni for keep safe for us. So akachukua pasipoti zetu zote akakaa nazo, na vile nazungumza sasa mpaka leo alibaki nayo pasipoti yangu hajanipatia mpaka leo. So baada ya kuchukua passport tukaanza kazi. Baada ya kusign contract tukaanza kazi. Tukawa tunafanya kazi, akatutengenezea visa, ambapo lakini kwa salary ni tofauti na vile nilikuwa nimeambiwa. Pesa alikuwa anatusumbua nayo sana kutulipa salary. Hiyo ndio ilikuwa shida kubwa sana. Pesa yenyewe ilikuwa ni kidogo sana na bado alikuwa anasumbua kutulipa hiyo pesa. Sasa mimi ikafikia mahali nikaamua kufuatilia mshahara wangu kwa ofisi yake, nikamuuliza mbona tumekaa muda pesa haingii. Mara mingi tumekuwa tukifanyishwa kazi za overtime, pesa hatulipi kabisa. Na ukienda kuuliza kwa ofisi unatukanwa matusi makubwa sana. Yeah. So mimi mara mingi nilikuwa nafuatilia mshahara wangu sana kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea nikipata pesa lazima nitume nyumbani. Kwa sababu nyumbani mimi familia yangu iko vizuri. Mimi familia yangu ni ya kimaskini, haiko vizuri. Walikuwa wananitegemea mimi vile niko huku Dubai. Nilikuwa nikipata pesa kila mwezi lazima nitume pesa nyumbani, lazima nitume pesa nyumbani kwa sababu kuna ndugu zangu wanasoma wako shule wanasoma, na babangu pia alikuwa ni mgonjwa wakati huo bado. So mi kitendo cha mimi kwenda kufuatilia mshahara wangu kwa ofisi ya bosi wangu, alinitukana sana, akaniambia oh, mara sijui sitaki kazi, akanisimamisha kazi. Kunisimamisha kazi, akanifukuza kwa accommodation mahali nilikuwa nakaa kwa hizo nyumba za kampuni mahali nilikuwa nakaa, akanifukuza. Wakatupa bagi zangu nje, wakanitoa kabisa. Nikamuitisha passport yangu pia bado passport akakataa kunipatia. Mpaka leo alikataa kunipatia passport yangu kabisa. Baada ya kunifukuza nikawa sina mahali pa kwenda kwa sababu nilikuwa sina kazi, sina pesa, pesa mbaki nayo yeye pia amekataa kunilipa. Sasa mimi nikawa nalala kwa street, nikawa nalala tu nje tu. Mpaka leo nimezoea kulala tu nje. Mimi nalala tu nje kwa sababu kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 mpaka leo sina kazi nafanya. Niko Dubai lakini sina kazi nafanya. Niko tu lakini sina kazi. Sasa mimi niko kwa street tu. Nikaenda mpaka kwa ofisi za labor za Dubai, nikaenda kule nikaelezea kila kitu, kuwaelezea. Bado pia hawakunisaidia. Wao wakamsikiza mtu wao Mwarabu wa kwao. Unajua wao wanapendeleaga pia watu. Wakamsikiza Mwarabu wa kwao huyo bosi wangu. Sasa pia mimi wao wakakataa kunisikiza. Nikaenda pia mpaka kwa Kenya Consulate. Huko pia kwenda kule pia hawakunisaidia pia. Kwanza hao wenye kwa ofisi ya Kenya Consulate hawajui kazi yao. Sababu chenye walikuwa wananiambia, mimi nilienda pale na vile waliniongelesha ni watu ambao hawezi kusaidia mtu. Na nimeenda kwa hiyo ofisi karibia mara 5 lakini hawakunisaidia. Yaani wako kwa hiyo ofisi lakini hiyo kazi wanafanya hapo ipo hawafai kufanya hiyo kazi wanafanya kama hawajui kazi yenye wanafaa kufanya wao. Nimeenda hapo mara mingi sana. Embassy nako pia nikaenda. Wakaniambia pia wao embassy wakaniambia nirudi kwa bosi tuongee na yeye tumalizane. Sasa huyo bosi wangu yeye chenye anataka ni kwa sababu alikuwa ameshanitengenezea nini, alikuwa ameshanitengenezea tayari visa na amenitolea mpaka kitambulisho. Lakini kazi amenifukuza yeye mwenyewe. Sasa alienda akaniandikia koti kuwa nimetoka kazi, nimetoroka kazi na vitu zake, nimechukua vitu zake, nimetoka nazo kazi. Akaniandikia kesi ya ongo kwa koti kule. Tena bado akaniwekea absconding. Sasa ndo yeye chenye anasema chenye anataka alipe 3,500 ndo afute hiyo kesi, alafu anipatie passport yangu, hiyo mambo iishe. Ambapo shida imekuwa ni hiyo pesa tu kupatikana, ndo imekuwa shida, ndo imesababisha yote mpaka leo, kwa sababu mimi sina kazi, sina pesa, na mimi najua familia yangu haiwezi pata hiyo pesa. Hawezi pata hiyo pesa familia yangu, kwa sababu hata babangu ni mgonjwa vile naongea sasa, babangu ni mgonjwa sana. Ako na ugonjwa ako nao unamsumbua. Sasa yeye ako nyumbani hatoki. Walikuwa wananitegemea mimi na sasa hivi mimi ndo nilikuwa tegemeo lao, lakini sasa hivi wako vibaya familia yangu kusema ukweli. Ndio nilikuwa naomba serikali ya Kenya kama ingeweza kunisaidia nipate passport yangu, nitashukuru sana. Wanisaidie nipate passport yangu. Kama hii pesa inaweza kachangwa changwa ipatikane, tumlipe pesa yake, Nichukue passport yangu alafu anifutie kesi ameniandikia. Kwa sababu hiyo kesi ameniandikia sasa ni hatari sana kwangu. Nikipatikana na polisi sasa nitafungwa miaka mingi sana. Hiyo kesi ameniandikia ni mbaya sana. So ndo nilikuwa naombeni msaada kama hiyo pesa inaweza kupatikana tumlipe, afute hiyo kesi nikae free. Kwa sababu sasa niko huku lakini na riski. Kitu yoyote ambayo inaweza kanitokea wakati wowote tu. Kwa sababu hiyo kesi ameniandikia, alafu na bado sina madocument. Sasa hiyo bado inaweza kufanya bado nikipatwa na polisi bado nitafungwa vibaya. So ndo nilikuwa naomba msaada kwa serikali, kama watanisaidia nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Mi familia yangu hiyo pesa hawana uwezo wa kuitoa. Hawana pesa kutoa, hawana uwezo wa kutoa hiyo pesa. 3500 dirhams pesa ya Dubai ndo anataka. So nilikuwa naombeni msaada sana. Hata kula kwangu kumekuwa ni shida tu. Kukula pia imekuwa ni shida. Kila siku nimezoea karibia kila siku nakaa njaa. Kwa sababu sina kazi, sina pesa. Naombeni mnisaidie tu. Hizo ofisi zetu za embassy na consulate, kusema ile ukweli chenye mimi nimeona, hawajui kazi yao. Si kwa ubaya, lakini hawajui kazi yao. Hawajui kazi yao watu. Mimi nimeenda hapo mara mingi sana. Alafu wanaongelesha watu vibaya sana. Kwa ofisi wanaongelesha watu vibaya, wanafokea watu, wanaongea vibaya vibaya. Mimi nilienda pale nikajieleza shida zangu, lakini hakuna vile walinisaidia. Hakuna vile walinisaidia. Na hata hakuna kitu ya maana waliniambia. So mimi nataka pia serikali ya Kenya pia wajue pia hii embassy yetu vile iko huku Dubai na hii consulate hawasaidii watu hata. Hawasaidii watu. Mimi nimeenda huko mara nyingi sana lakini hawajanisaidia. Na hata mambo yenye wananiambia hata si ya kunisaidia. Hiyo pia serikali ijue tu hiyo kitu. Embassy yetu hakuna kazi wanafanya huku. Hakuna kazi wanafanya huku embassy ya Kenya. Hakuna. Nimekaa mwezi wa kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 mpaka leo sina kazi. Sasa hiyo kuwa na pesa pia kuna vile imekuwa changamoto pia kwangu, sababu huku Dubai maisha huku kama una pesa sio kurahisi. Na ndio maana hata nalala nje kwa sababu nyumba huku nyumba inalipwa kila siku. Sasa unakuta mimi mara mingi sina pesa. Inabidi nalala tu nje tu kwa varanda za nalala tu nje tu. Yeah. Hata nimeshazoea kulala nje tayari. Sababu sina pesa, sina kazi. Sawa, nimeshazoea tu. Sasa naomba serikali pia nisaidie tu. Nitashukuru sana ikinisaidia. Mpate passport yangu, dokumenti zangu, nikuwe niko free. Niangalie kazi nifanye. Lakini kwa sasa hii napata shida kusema ile kweli. Nisaidieni serikali, tunaombeni msaada wenu.
Ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana. Mimi nikatoka nikaenda mpaka kwa ofisi ya diaspora pale hapa Hill Nairobi. Nikaenda nikawapelekea barua, maanake zilitolewa photocopy, nikachukua hiyo barua. Nilivyowapatia wakaniitisha details za mtoto. Nikawapatia details za mtoto kupitia email, wakaniambia watashughulika na mimi kwa sababu ninakaa mbali niende, alafu tutakuwa tunawasiliana kwa simu. Wakati nimefika hapa wakanipigia simu wakaniambia kijana, nimwambie kijana aende consulate Dubai. Mimi nikampigia kijana nikamwambia kijana nenda consulate Dubai. Akifika pale Dubai consulate wanamrudisha, wakifika pale wanamzungusha, wanamzungusha, wanamzungusha. Kuanzia mwezi wa 9 amekanyaga consulate karibia mara 10. Wakienda wanamrudisha, wakienda wanamrudisha. Sasa imefika juzi ikabidi sasa mimi hii kitu niilete kwa wanahabari ili nisaidike, mtoto wangu apate passport ili apate kuendelea na kazi, kwa sababu alienda kutafuta kujitafutia maisha, bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo mimi kama serikali ya Kenya naomba hiyo shilingi 125,000 iweze kutolewa. Naomba kwa hisani yenu nyinyi wa Kenya muweze kumsaidia huyu kijana, ni kijana wenu, ili apate kukomboa pasipoti yake, atimize malengo yake aliyofuata Dubai. Maana wanasema kwamba wanamrudisha Kenya, wanasema wanamrudisha. Naye kijana amesema hawezi rudi Kenya, maanake alienda kutafuta na hajapata kile ameenda kutafuta. Kwa hiyo serikali ya Kenya inaomba imsaidie apate pasipoti yake, aendelee kufanya kazi, ajitegemee kimaisha, na pia kwa jamii tuko chini kimaisha. Babake ni mgonjwa, hivi tunavyoongea yuko kitandani, na yeye ndo alikuwa tegemeo la kumsaidia babake kumuuguza.
Hii consulate ni kama inamsikiliza Mwarabu, kwa sababu wakati alimfukuza kijana, alimfukuza na akamwekelea kwamba ametoroka kazi yake, ameacha kazi yake na akamweka kwa Abscon. Sasa bosi anasema kwamba ili amtoe kwa Abscon na amalize hii kesi, anadai shilingi 3,500 ndo anadai ili amtoe na amsafishe aendelee na maisha yake ya kila siku. Lakini consulate inamwambia kwamba arudi nyumbani. Kijana naye anasema arudi nyumbani. Sasa hapo ndo kuna tashwishi kwamba kijana anataka kuendelea kufanya kazi, asaidiwe apate pasipoti yake. Huku consulate wanamwambia arudi nyumbani, na bosi amesema kwamba akitolewa Dubai apelekwe, asiwahi, afungiwe kabisa, asiwahi rudi Kenya. Kwa kweli serikali mko wapi? Serikali tunawahitaji nyinyi. Serikali tunawahitaji nyinyi, mtusaidie. Tunaombeni msaada wenu. Kijana wangu aweze kupata pasipoti yake na aweze kuendelea na maisha yake ambayo alifuata Dubai. Alienda kutafuta maisha kwa ajili ya maisha ya kesho. Msaidieni, maana anawahitaji nyinyi, msaidie. Mimi mzazi sina uwezo. Naombeni, mimi ni Mkenya mwenzenu, naombeni mnisaidie kama serikali, viongozi wa serikali, naombeni mshike mkono, mnishike mkono, mumsaidie kijana wangu ili apate pasipoti yake, aendelee na maisha yake ya kutafuta riziki yake ya kila siku.
Nami mtazamaji, sina la ziada. Subscribe, share na like video zetu, na tunatumaini ya kwamba kijana huyo atapata usaidizi kutoka kwa serikali ama wafadhili wengine. Kwa heri na Mungu akubariki.